Natumai watu wazima. Kwa majina naitwa Sempai Gola Kapipi, ni katibu mkuu wa chama cha Wushu Kung Fu Tanzania. Kwa mkusanyiko huu tuna tu ambao la pili ambalo linajulikana kwa Second Fair Hero Fighting Competition ambalo linafanyika tarehe 5, ni kesho siku ya Ijumaa hapa Azura Beach. Na katika mashindano haya kutakuwa na boxing, lakini kutakuwa na kickboxing. Kwa upande wa kickboxing nadhani kama unavyoona kuna kickboxing asili yake imetokana na michezo ya karate, ya kung fu. Kwa katika upande wa kickboxing kutakuwa na wamahiri ambao wachezaji wametoka kwenye upande wa kung fu, kuna wachezaji wametoka kwenye taekwondo, kwenye judo na kwenye karate. Kwa hii ndo inaunda kickboxing yenyewe. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha tunanyanyua mchezo sana especially wa kickboxing kama unavyoona, na ndio maana tumepata backup ya wachezaji wetu wengineo, japo ni wasanii kwa upande mwinginewe, lakini wamekuja na kucheza, lakini pia wao ni washiriki na wanafanya mazoezi hayo ni muda mrefu sana. Kwa hiyo na upande wa boxing tuna about takriban 10 na kwa upande wa kickboxing tuna about 5. Kwa hiyo tunatarajia mchezo wetu utakuwa mzuri sana kwa sababu ni awamu ya pili, lakini pia katika mchezo huu baada ya kumaliza hii tutaanza ligi yetu ambayo itaanza mwezi wa 7, na ligi ambayo itatumia takriban ya miezi 3. Kwa kila mwaka tutakuwa tunafanya mara mbili katika hii ligi yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana wachezaji wapo vizuri sana, ila tunaomba tu vyombo vya habari waweze kutoa promo sana katika hii michezo yetu ambayo sasa katika mchezo wa kickboxing sana tuna focus, tofauti na boxing kidogo umeanza kupanda juu. Kwa upande wa kickboxing tunaomba sana mchezo uzidi kupata wadau, urudi kama zamani ulivyokuwa, upate hadhi ile ile. Na hii michezo mingine ya karate, kwa sababu ndio majukumu yetu sisi kuhakikisha hii michezo mingine tunanyanyua. Ndio maana katika michezo ya judo, karate, kung fu yote iwe juu, sio boxing peke yake. Kwa hiyo tunaomba sana waandishi wa habari mtupe sana promo katika michezo. Kila tukiwa na tukio tunaomba mje muhudhurie na mtoe taarifa za kwetu hizi. Nashukuru sana.
Habari za muda huu, ndugu waandishi wa habari pamoja na wapiganaji ambao mko hapa. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima nilokuwa nao na afya njema na kufikia siku ya leo, pia kuelekea katika pambano letu kubwa ambalo litafanyika kesho siku ya Ijumaa tarehe ya 5 mwezi wa 5. Sina budi kusema kwamba ni muda umefika, tunasubiria wakati kwa sababu mpaka sasa hatuna mpiganaji yoyote ambaye ametoa taarifa kwamba hataweza kushiriki kwenye mashindano. Labda tuone kwenye haya mashindano yetu, labda tuone kwa baadaye kwamba kuna mtu atatoa taarifa yoyote kwamba hataweza kufanya, lakini kwa sasa tunaendelea kucheki afya, watu wote wamefika. Kwa hiyo tusubirie muda ufike kwa ajili ya kuangalia pambano litaendaje, lakini pia huu sio mwanzo wala sio mwisho, kwamba bado tuna mapambano mengi. Tuna ligi ambayo itaanza mwezi wa 7, itafanyika kwa mkupuo mara na itafanyika kwa miezi 3. Tukimaliza tutaendelea tena mwakani. Kesho tutakuwa na pambano kati ya Yusufu Mlela na Mkali Wenu. Nadhani hawa wote ni watu wanaofanya mazoezi na ili pambano litaenda kuwa kubwa sana kwa sababu hawabahatishi. Wote wanafanya mazoezi. Mlela amefanya mazoezi kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, japo hajawahi kuweka wazi, labda mara chache sana anapofanya interviews anaweza kusema kwamba naweza kucheza na mtu fulani mtu fulani, lakini watu wasichukulie serious kwa sababu wamezoea ni mtu wa kuact movie peke yake, lakini ni mpiganaji mzuri. Watu wanaofanya michezo najua wanamjua, wanamfahamu, lakini pia Mkali Wenu amefanya karate kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo naamini pambano linaenda kuwa kubwa kwa sababu wote wametoka kwenye, huyu ametoka kwenye boxing na kickboxing, Mkali Wenu ametoka kwenye karate na kickboxing. Kwa hiyo pambano linaenda kuwa kubwa. So ninachopenda kusema waandishi wa habari, naomba kesho mjitahidi mufike kwa sababu hii mechi itakuwa kubwa, lakini watu wengi pia waliokuwa maeneo haya na waliokuwa maeneo ya mbali pia wajitahidi kama wanaweza kufika. Lakini pia tutakuwa live kwenye akaunti zetu za nani za Fair Heroes Martial Arts Club YouTube, tutakuwa live. So pambano litaruka, litaonyeshwa. Natoa shukrani zangu za dhati kwa wafanyakazi wote wa Fair Heroes Fitness Club, lakini pia kwa mke wangu Naya Salim, hakika ni mwanamke ambaye anafight sana mpaka haya yote pia yanaenda, kwa sababu mimi peke yangu nisingeweza. Na ndugu yangu pia Senpai Gola ni mtu mkubwa sana kwenye hili tukio. Bila yeye pia sidhani kama lingeweza kufanyika, kwa sababu kuna sehemu ambazo mimi siziwezi, lakini yeye anaweza akaingiza miguu yake akahakikisha jambo linaenda. Pia chama cha boxing na baadhi ya viongozi wengi BMT wametusapoti kwa kila namna. Kwa hiyo shukrani zangu za dhati kwa watu wote hao.
Habari zetu. Kikubwa mimi tu niombe watu waje kwa wingi kesho kuja kutusupport kwa sababu Tunaenda kufanya kitu ambacho naamini kabisa kinaenda kuongeza kitu katika mchezo wa boxing katika nchi yetu. Kwa hivyo ni kitu kikubwa. Kwa hiyo mashabiki wote na watu wote tunaomba kwa pamoja mje kwa ajili ya kusupport. Mje muone ninavyomuua mtoto mdogo. Umeingia maji marefu mdogo wangu. Umeingia maji marefu sana, nitakupeleka kina kirefu alafu nitakuzamisha. Yani sio utani utani yani. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, naomba mje kwa wingi kesho, mje mtu support. Tunafanya kitu cha maana, tunafanya kitu kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya mchezo wa boxing. Kuna mabondia wakali kina Kaoneka na wengine wengi wakubwa. Kwa hivyo msikose kuja jamani. Njooni mje mtu support. Hicho ndio kikubwa mimi ninachokiomba kutoka kwenu. Asante.
Aje. Mimi nasema kitu kimoja. Yaani kesho mrembo huyo, mtoto mzuri Bongo Movie akinipiga. Akinipiga. Kesho nakuja na gari yangu. Mimi nina gari tatu. Akinipiga nampa gari yangu. Brevis nimenunua mpya jana, nimemnunulia mke wangu. Nimekuja nayo pale leo ameona. Rangi ya pink ile. Nampa mtoto mrembo. Akinipiga. Mdogo wangu ukinipiga. Ukinipiga. Ukinipiga.
Mtoto mdogo.
Yaani wewe. Wewe.
Wewe.
Oya.
Wewe ukanigusa mimi?
Wewe.
Wewe huwezi kunigusa. Wewe mimi huwezi kunigusa wewe. Unataka nigusa mimi kwanza wewe.
Kausha, kausha.
Oya. Tusongee sasa, tukutane kesho wanangu. Tukutane kesho.
Nafikiri kwa sura sio mgeni sana, lakini pia niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa nguvu, kunipa afya mpaka sasa hivi niko vizuri kwa ajili ya pambano. Na pia nishukuru jimu ya Feroz kwa kuwa ilinidhamini ikanipeleka Cuba kwenda kukaa kambi kufanya kazi. Sasa nimerudi jana usiku, nimeingia Tanzania. Nafikiri kesho kwenda kuwaka, mashabiki wakaoneka, Kaoneka ana show mbovu. Kitu kitakachomkuta kijana atajuta kwa nini amemtaka Kaoneka. Yangu ni hayo tu, nafikiri mimi sio mwongeaji sana.
Kaoneka, waambie unapigana na nani?
Mimi napigana na bondia yule, lakini kwa jina bondia nimemsahau kwa sababu jina lake ni gumu, kwa sababu kwanza sijui kama ni Mtanzania au sio Mtanzania, sababu jina lake ni la ajabu ajabu. Lakini nafikiri yeye mwenyewe atakuja kujieleza.
Naitwa Bartolomeo Januari. Nacheza na Shabani Kaoneka. Anasema anitambui kwenye mchezo na wala kwenye jina, lakini kesho tutajuana hapo kwenye link. Sina mengi ya kuongea, tutakutana leo kesho kwenye link.
Shoprite.